Nilijua mwezi kuwa mmetoka huko kote kwa sababu ya kuja kusikiza nyimbo za ma DJ na kurukaruka kwa mchanga. Mlikuwa mnapanga mambo yenu. Tabia mbaya. Frauds.
Summer tides, mnarudi Nairobi kama mmejam. Sijui nini ili happen huko, lakini wacheni kujam. Hiyo kitu ilikuwa hivyo. Sasa juu mna jam nini? Sisi tulisikia hadi sisi tulikuwa huku tu Nairobi tumetulia, tunasikia hadi ati kuna less ya men na hatukukuja bado. I hope wenye mlikuwa huko mlitumika. Nyinyi wenye mlikuwa huko, sisi tuliona tu nyinyi mtumike. Tulisikia fununu ati kuna less ya men, tukasema wenye wako huko watumike. So I hope mlitumika poa. So hiyo hasira sijui naona mnatoka nayo Mombasa, sijui hiyo hasira mnaletea huku Nairobi. Tumekuwa tu tumetulia, hakuna mtu ako na shida yoyote, ni nyinyi tu mnakuja na hizo hasira zenyu. Mlikuwa less ni sawa, lakini whatever, kama mlitumika vibaya, mlitumika by the way. So kaeni na hizo hasira zenyu na huko.
Angalia hii video, unacheki hawa ni kama tena wamelala tena kwa beach. What are you doing? Mbona unaenda event na una pesa ya accommodation? Hebu angalia venye wamepangana hapo juu, ungedhani ni wana kama mermaid. Eh? Wanakaa tena ni mermaid wametoka kwa ocean, sasa ndio wamekuja sasa kupumzika kwenye land. Okay? But that
Desa za Summertides ziendelee tu kukaa mtu wangu, zileteni kwa wingi, zikam zikam. Tutazitumia siku ya hapa mbeleni, hapa siku ya kuitisha dowry, siku ya kupeleka mahari. Hizo video zitasaidia sana. Wakiitisha ng'ombe mbili, mnapeleka ndama nusu. Wakiitisha ng'ombe hivyo hivyo mtu wangu. Hizo videsa ziendelee kutokelezea mtu wangu. Mwenye pia anazitume zitatuokorea mahali mtu wangu, ni mbaya.
If I don't talk about these things, nobody will talk about it. Summer tides in Malindi, and it always happened in Malindi, Mombasa, all over. It should be banned completely so that we protect our generation. We are overdoing it. We are copying the white man, but we are overdoing it.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Of course, kama kuna kitu ilikuwa ina happen, ilikuwa ina trend this weekend was none other than Summertide. And of course, hey, Wakenya. Wewe, yani kulikuwa na a lot of drama in that Summertide. Yani unajua Summertide was just ni party tu yenye watu wanaenda ku party along the beach. But you guys Kenyans, hey, like yani you guys, ni lazima tu overdoing vitu. So tumesikia kulikuwa na lot of drama, vituko, dhambi. Hey! Kwanza first of all I heard that the people wenye walikuwa huko gays were there, walikuwa wengi sana, watu wenye ni simu tu, yani walikuwa wamejaa huko vibaya sana, walikuwa wengi sana huko, unaona. And apart from that, people went there, watu walikuwa tu na ticket za kuingia event, hawana pesa ya rooms na nini na nini, so people slept along the beach, which is not even safe kwa sababu unajua beach anything can happen. Crocodile zinaweza amua tu zitoke nje zishambulie watu hapo. You guys have not watched these videos zenye zina movies za along the beach zinawanga na guys ni like wewe unatoka tu hapo unaenda Malindi without ujali utalala wapi? So of course kuna wenye videos zenye zimetokea watu walikuwa wanalala along the beach. Kuna tu video, dhambi mingi zime we listen to Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel.
Zote nimeona ni wanawake tu ndo wako uchi. Mbona wanaume wavui nguo? Mwanaume kuna nguo wamvulia nguo hapo mbele za watu, watu wanarekodi wakipost. Hata huo ni haya. Jamani wasichana, ndo maana bado mabariki tu mazumbukuku. Yaani mwanamke uko uchi hapo onyesha watu matako ya parara hajapaka hata lotion, alafu mwanamume mwenye amevaa nguo full. Wallahi vua nguo pia wewe ndo tuonekane si wote. Wewe ndo maana muendelee. Kila siku ni femicide sijui ni nini ni hamtai bamburika kabisa, akili ni hizo zimeoza. Wavuaje nguo wakati mwanamume amevaa nguo full? Mbona yasivue mkavua nyote mkawa the same? Zote naona tu ni wanawake tu ndo wanaonyesha onyesha miili yao, hata wao wanaume wavue hata.
Oi, oi. Wazazi wa watoto wenye wameenda Summertides, mimi ninajua saa hizi penye roho zenyu ziko. Roho zenyu ziko mbele za Bwana. Munyitĩrĩire mara na ngundi ũũ, mara na ngundi tondũ najua. Yes, tuombee watoto wetu. Kuna mzazi saizi halali sababu mtoto alilete fujo kinigo na ni lazima angeenda Summertides ama ashikwe na depression.
Wako huko meko na tuombe tsunami isikuje, sababu nimeangalia the hot points za earthquakes na moja iko off the shore of Madagascar. Tuombee tu kila kitu. Una nimesema tuombe, si tucheke.
Ripoti inayotufikia ni kwamba ile sherehe ya Summer Tides, event ya Summer Tides kule Malindi iko sawa, lakini there is only one problem. Vijana wa Simtu ni wengi kushinda madem. Hiyo tu ndio shida yenye iko huko. Yaani una dance pale, watu wana dance kwa beach, watu wanafanya nini sherehe. Sasa una dance na mtu pale, unafikiri ni dem. Amevaa kama msichana, wig, hata amepaka lipstick na nini. Ukifika kwa room ako na mrija ndefu kushinda yako. Sasa ni uamue kama ni mbaya mbaya muendelee ama urudi nje uende utafute real dem. Na sasa kupata real dem ni ngumu kwa sababu simu tu zimejaa huko. Hiyo tu ndio shida iko huko kwa Summer Tides. Hiyo tu.
Ma millennials walijaribu kuingililia maGen Z juu ya Summer Tides. Millennials walikuwa nyingine ilikuwa inaitwa Masaku Sevens, mtu wangu. Walikuwa wanadhombana juu ya nini? Juu ya gari. Ile mdhombodo ilikuwa hapo wewe. Juu ya gari manze. Unapata mmoja amesetiwa juu ya gari, mwingine kwa boot, mwingine hadi kwa manyasi, mwingine kwa nini? Hadi kwa machoo. Mwingine hadi juu ya stage. Na ilikuwa ni pale kwa Machakos. Unajua walifanya Wakamba washangae, unasikia Wakamba hai. Unajua kwanza venye Wakamba wanapenda mdhombodo, lakini waliangalia ile wakasema hii nini ngoro. Unasikia hai. Ni kutombana hapa. Eh? Ai we Wakamba walisema wataki wa Masaku Sevens tena jo. Juu waliona ile competition wanapigwa pale hivyo wewe. Alafu tena Hell's Gate pia. Kwa huko sasa pia jo kulikuwa mbaya. Unacheki? Sasa mi nisisikia ati millennial anaingililia Gen Z ati juu ya nini Summer Tides. Nyinyi pia mlifanya yenyu jo. Usitake.
So guys, acheni niwaambie. Nilikuwa naenda Summer Tides. Nilikuwa nimenunua mpaka ticket by them. But sasa nikasikia ati sijui ni must go na ifund. Ama sijui ni nani wa kina must go na imanage. Ha, nikasema mimi I can't side with the oppressor. I cannot side with the oppressor. I am the oppressed. Why am I giving cons? No. Lakini next year mtanitambua, mtaona. Mtaona. Oe, next year atakuwa ametoka. Ya 2028. You go and see.
Of course, apart from everything else, we have also heard that the Summertide was organized by government official. Na ndio maana na Mosiria anataka ikansoliwe, Anataka ibaniwe. Na tunajua pia like every generation inakuwa tuna bashi yao. Mimi nakumbuka kitambo nikiwa mdogo nilikuwa naona kulikuwa na events kama Masaku 7, kulikuwa na Oktoberfest, kulikuwa tu na event tu mingi mingi tu za dhambi, na people used to kama dhambi yani Wakenya wanasema nini aje, Summertide imekuwa Sodom na Gomorrah, Kwa sababu ni mbaya. So kumekuwa na rumors that also the event was organized by government official. Kuna kitu kama hiyo, story kama hiyo. So sijui kama ni Kasongo mwenyewe aliorganize ama ni mtu wake tu. I think ni mtu tu wake tu mwenye maybe is in his party ama nini, kitu kama hiyo. But again, it was an event, wacha watu wajibambe manze. Mimi nasemaga this dunia ni like life is very short. We enjoy. If you see that is the way of enjoying yourself, you do you manze, enjoy yourself. Otherwise, people that went there had an amazing time, si ndio? Next time labda tu sisi pia tutaenda tujienjoy. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. And of course, don't forget there is God manze. Yeah.